Bwana apewe sifa, mtu wa Mungu ambaye unaendelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia unatusikiliza kupitia 101.3 El Olama. Leo kama kawaida yetu bana, tuko mtaani, lakini jambo letu kubwa ni kutaka kupita kupata maoni ya watu kuhusiana na ibada za mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane, zile ambazo zinaendelea kila Jumapili pale Forward in Faith nyuma ya ofisi za TANESCO. Na ibada ya wiki hii inasema ibada ya kuchuma mali. Yawezekana watu wengi sana wamechoka na umaskini. Hakuna anayefurahia umaskini. Umaskini unachukiza sana. Umaskini bwana sio issue.
Mimi kwenye swala la kuchuma mali nilichopungukiwa ni vitendea kazi tu sina. Yani kwa mfano, hata kiroho tu bado nipo nyuma, manake huwezi kutenda kutafuta kuchuma mali kama roho ya Mungu bado upo nayo mbali, yani upo nayo jirani yani. Kwa maana hiyo. Vijana bwana nawashauri na wenyewe waungane pamoja na hiyo Jumapili ya kuchuma mali, tusikate tamaa, twende mbele tu tukachume mali. Anthony Mkane bwana, nina lolote kidogo. Yani natarajia anaposema Jumapili ya kuchuma mali inatakiwa angalie vijana wale anawapeleka katika muongozo upi kwa ajili ya kuchuma mali.